Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upata dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbezi Beach eneo la Samaki jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuchukua hatua ya kukarabati upya karavati lililopo katika eneo hilo ambalo limeonekana kushindwa kupitisha maji hasa kipindi cha mvua na hivyo kusababisha mafuriko ya mara kwa mara. Wakizungumza leo na Kurasa, wakazi hao wamesema karavati hilo lililojengwa halikidhi upitishaji wa maji kipindi cha mvua, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa nyumba zilizopo jirani na karavati hilo, kwani maji yamekuwa yakishindwa kupita na hatimaye kwenda upande wa pili wa barabara.
Wakati wanaweka hili karavati hapa, sisi kama wenyeji tuliwapa ushauri kwamba hapa hizi karavati mnazoweka ni kazi bure, kwa sababu maji yanayokuja hapa ni mengi, alafu mnaweka karavati ndogo, kwa hiyo lazima itaziba. Kwa hiyo mungeweka karavati box kama ntachiki ambayo inapitisha maji mengi na kupitisha uchafu wote, ingekuwa suluhisho lipo. Lakini sasa unajua mara nyingi hawa kandarasi wao wakishasoma wanajua hao ndio mambo yote. Kumbe sisi ambao tu wenyeji tunajua athari za hapa.
Kwa ushauri wangu naishauri serikali kwamba angalau kwa sababu daraja hili limeziba, ingefanya mpango wa kufanyaje wa kuzibua eneo hili hapa, wavunje waweke daraja kubwa kama mahali pale walipoweka sehemu ya Interchick waliweka daraja kubwa, maji yakawa yanapita kwa urahisi. Kwa sababu sasa hivi madaraja yote culvert zote zimeziba, maji hayana pa kwenda, ndio maana maji yanajaa.
Ili eneo mvua inaponyesha maji yanakuwa yanajaa, sio kawaida, yanapelekea mpaka foleni na kuwepo barabarani. Mara nyingi imekuwa hii chemba iliyoko hapa ndiyo tatizo. Ingebomolewa hii chemba ikajengwa kama daraja, nafikiri maji yasingekuwepo hapa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Serikali imeshauriwa kutoa elimu ya mara kwa mara kwa wafanyabiashara wadogo na wakati ya namna ya kuchukua mkopo wa fedha katika taasisi za kifedha kama benki, kutokana na wafanyabiashara wengi kukosa elimu hiyo na hatimaye kujikuta wanatumia mikopo yao kinyume na matarajio. Mkurugenzi wa wateja binafsi na wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka moja ya taasisi ya kifedha hapa nchini, Bi Joyce Malai, amesema changamoto nyingine ni baadhi ya wafanyabiashara kwenda katika taasisi hizo kuchukua mkopo lakini hawana hati ya nyumba husika, jambo linaloonyesha wazi kwamba hawana elimu kuhusu mkopo.
Mtu anafanya biashara vizuri, lakini anakuwa haweki mahesabu yake. Na sisi kama mabanki, hicho ni kitu cha kwanza ambacho tunakuwa tunakiangalia. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni changamoto ya kwanza. Ya pili ambayo tunakutana nayo kwa wingi zaidi ni wateja kutokuwa na amana kwa ajili ya kuchukua mikopo. Wengi wana nyumba ambazo hazina hati za makazi. So nachoweza kusema labda ni kuambia serikali kama kuna uwezekano wa ku fast track hicho kitu ambacho tunakutana nacho sana tunapokuwa sokoni, itakuwa ni vizuri. Lingine ni ufahamu. Wateja wengi hawana ufahamu kuhusu mabenki. Kwa hiyo tunahitaji kuwapa elimu zaidi kuelewa hilo, na ili kuweza kujua kwamba anapochukua mkopo ni lazima urudishe.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani jijini Dar es Salaam limeombwa kuwepo mara kwa mara katika barabara inayotoka Goba kwenda Mbezi kutokana na madereva wengi wanaotumia barabara hiyo kuendesha magari kwa mwendo kasi kunakochangiwa na kukosekana kwa alama za vidhibiti mwendo. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wananchi wanaoishi Goba wamesema madereva wengi wamekuwa wakiendesha magari yao bila ya kuangalia usalama wa wananchi wengine, hasa wanaoenda kwa miguu, na hivyo wakati mwingine kusababisha ajali ambazo zingeweza kuepukika.
Kikweli hapa kwa huku hivi wanasimamaga kule, kuna sehemu kunaitwa Kayuni, lakini mimi nadhani hapa wangeweka ulinzi zaidi, kwa sababu kwenye hii kona kwanza wangeweka speed meter, sababu mtu anatokea kule, wewe uko kule, anabana kule kama gari kubwa hivi, anatanua kule ili aweze kukata hii kona, kwa sababu kwa speed aliyokuwa nayo.
Kama sisi kwa unavyoona tulipo hapa. Wenda hapa tuombe Mungu tutoke salama. Mtu anaweza kaachia gari kutoka kule akaja mpaka kanatukumba moja kwa moja hapa. Unaona? Na hapa vizuizi walikoweka eti matuta sui nini, mtu kama ameshaanza kukimbia haoni yale matuta. Hapa kuna watu watatu au wanne wameshakufa hapa.
Nilichokuwa na shauri na wao tuthaminiwe hata sisi. Sababu gani? Au nakuta kuna foleni kubwa, unaona mtu huko kwenye upande wako, natakiwa ufuate upande wako, nakuta hao wenzetu wanachepuka wanafuata upande wako, anaonekana sisi tunadharaulika sana, wakati ni tunatumia njia kwa pamoja.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.